Heri anayezifua nguo zake ili awe na ujasiri wa kuingia huo mji, mji wa mbinguni, Yerusalemu mpya hii ambayo tunakusudia kuingia. Kule hatuendi tukiwa wachafu wachafu, hapana. Yaani maana yake kama ni mchafu unabaki hapa. Sasa mbinguni tunakoenda, tunaenda watu tukiwa wasafi. Na usafi wetu huo tunaozungumza, Biblia imetamka hivyo kwa kumaanisha mambo ya rohoni yakae vizuri. Moyoni kama kumekaa vibaya sawasawa na mwili wa nje, mbinguni huwezi ukaingia. Mbinguni ni mahali patakatifu na tunaenda tukiwa watakatifu. Hatuendi tukiwa na dhambi, hatuendi tukiwa na makosa, hatuendi tukiwa na udhalimu, hatuendi kwa namna yoyote ambayo unaifahamu kwamba ni mbaya katika hali ya kiroho. Hakikisha roho yako iko vizuri, uache hayo maovu ambayo yametajwa hapo na mengineyo kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kama uko kwa sura ya namna hiyo, tafadhali katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu kimekupa tahadhari ya kwamba kule mbinguni hawaendi wachafu. Hakikisha matendo yako vizuri, matendo yako yamekaa sawasawa, uko sawasawa kiroho chako, uko sawasawa wewe. Ukijiangalia ndani ya moyo wako haushutumiwi na jambo lolote. Sasa jioni hii tunapofundishana, unajiangalia rohoni mwako sasa kwamba hivi niko vizuri kwa hali yangu hii nilionayo? Yesu akirudi ninaweza nikaenda, ninaweza nikaingia huo mji unaosemwa, tunaweza tukakutana na Mungu, tunaweza tukakutana na Yesu. Hata hao malaika unaosemwa naweza nikakutana nao. Ukija mtu ambaye hueleweki mahali palipo na ulinzi, unashakiwa kwanza, huyu mtu ni wa namna gani, anaenda wapi, unatoka wapi, kwa sababu tu muonekano wako hauko vizuri. Tuachane na ule uovu, tutoke kwa shetani. Kama maana yake uko hapa ni mzinifu, ni mwizi, ni mumbea, ni muongo, ni mtu anayetenda kitu ambacho hakifai, neno la Bwana limesema hivi, utoke kwenye hali hiyo. Hayo ndiyo yanayosababisha usiwe mzuri, usiwe safi roho yako. Kwa hiyo huu mwaliko tunaotangaza mara kwa mara ya kwamba mbinguni ni patakatifu na watakaoingia kule ni watakatifu, na lazima utengeneze mambo yako. Waimbaji, tujiandae kikamilifu, tunaenda kuimba kule, na katika huduma zote ambazo zitasalia ni kuimba tu peke yake. Mavazi haya tunayozungumzia hayawezi kuoshwa kwa sabuni ya kawaida. Sabuni ya kawaida inatutengenezea nguo zetu tu za kawaida, lakini hii tunazungumza ni kwa damu ya Yesu Kristo ndio tunapoweza tukawa safi. Kwa hiyo ninasema hivi, kama jioni ya leo upo, ni mama, ni mbaba, ni kijana wa kiume au wa kike, kama unajijua hauko vizuri, uko vingine kwa jinsi unavyojielewa mwenyewe, njoo kwa Yesu, atakusafisha kwa damu yake. Damu yake inasafisha, damu yake inaosha. Hata kama uko vipi, Yesu anakutengeneza tena upya. Tusimame na Yesu, tusimame na Mungu, tusimame na kile ambacho tumeshika. Kupoteza kwako muda kuja kanisani, kupoteza kwako muda kuja kanisani, ukaacha shughuli zako ukaja hapa, maana yake unahitaji kitu, si ndio wapendwa? Unahitaji kitu, na kitu ndio hiki ambacho tumesemezana jioni ya leo, ya kwamba utengeneze mambo yako. Tengeneza mambo yako ungali uko vizuri. Kama kuna mahali ambapo hauko sawa sawa, tengeneza. Biblia inasema ziko nyakati zinakuja ambapo neno hili litajificha, hautaweza kulisikia tena. Wengi watataka kulisikia lakini hawataweza kuliona tena. Yesu tu atakaporudi, kanisa itakapoondoka, maneno haya haya ambayo nayasoma leo yanakupa nguvu, nguvu hiyo itaondoka. Kwa hiyo hata kama utachukua Biblia usome, hutasikia uvutano wowote ndani yake, kwa sababu aliyekuwa anauisha maneno ya Mungu, Roho Mtakatifu, hayupo.